Kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kilimo cha umwagiliaji ndio kimbilio la wakulima wengi nchini, hasa tukizingatia mvua imekuwa ikinyesha kwa vipindi ambavyo vimekosa sasa uhakika, na matokeo yake wakulima wengi kwenye maeneo mengine kulima mazao na kutofika mwisho kwenye uvunaji, kunyauka kabla ya muda, kwa maana ya mvua kukata kabla ya muda wa kukomaa kwa mazao yao. Ili kuongeza maeneo ya umwagiliaji tija, malengo ya chama yamejielekeza kwenye kuwa na hekta angalau 1,200,000 za umwagiliaji ifikapo mwaka 2025. Hivyo, kwa sababu hayo ndiyo malengo ya chama, CCM inaelekeza serikali kuhakikisha kila mwaka wanatenga maeneo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuhakikisha tunafikia kiwango hicho cha kuwa na hekta 1,200,000. Chama kinaelekeza kwa mwaka huu wa fedha serikali ianze na maeneo kama vile skimu ya umwagiliaji ya Luiche iliyopo Kigoma, Kilya na Endagau iliyopo Hanang mkoani Manyara, mabwawa ya Nyisanyi yaliyopo Chato, Ilemba yaliyopo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Mkwale wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, Ibanda wilaya ya Geita mkoani Geita, Mkombozi mkoa wa Iringa, Ngomai wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma na Idudumo wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Pia chama kinaielekeza serikali kukamilisha ujenzi wa skimu ambazo tayari zilishaanza kujengwa kwenye mwaka wa fedha uliopita za Mgambalenga wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Mbaka wilaya Busokelo, jimbo la Busokelo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya na Muhukuru wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Hatua hizi zitakwenda kuongeza wingi wa uzalishaji wa mazao ya kilimo, na utekelezaji huu niwahakikishie, chama kitafuatilia kwa karibu ili kujiridhisha na mwenendo, tija na ufanisi wa mipango hii na utekelezaji wa maagizo haya, kwani maagizo haya yanajielekeza kwenye maelekezo ya chama katika ibara ya 37 ya ilani ya mwaka 2000 ya uchaguzi ya mwaka 2020 mwaka 2025.